Naam, suala jingine linasema ikiwa mtu amezaa kwa operation na ndani ya wiki akawa hatoki uchafu wa aina yoyote, yani si damu wala si mengineyo, je, mtu huyu anafaa kujitoharisha nifasi na kuanza kusali? Jawabu ni kwamba naam, wenye ilmu wanasema yeye atakuwa yumo katika nifasi japo ikiwa amezaa katika operation au kwa operation, madamu damu itakuwa inatoka. Lakini inapokatika damu, bila shaka anatakiwa ajitoharishe na aanze kusali. Lakini kukatika kwenyewe iwe kaona tohara, ikiwa yeye tohara yake ni kwa kuona maji meupe yanayojulikana au kwa kuona ukavu ambao hapana chochote, hata kama atajipangusa hataona kitu, basi katika hali hiyo itakuwa anajichukulia kwamba ameshatoharika, kwa hivyo ataoga aanze kusali. Lakini kwa vile yeye yumo katika muda wa nifasi, basi ikiwa itarudi tena damu kabla muda wake wa nifasi kumalizika, ataacha tena kusali mpaka damu ikatike tena. Hivyo hivyo anapokuwa mtu amezaa kikawaida bila ya operation, kama siku zake bado hazijafika, akiona tohara, basi anatakiwa ajitoharishe na aanze kusali. Ikiwa damu itarudi ndani ya muda wake kabla ya kumalizika muda wake wa kawaida, ataacha tena kusali madamu muda haukumalizika. Ama ukishamalizika muda, hata ikirejea anaichukulia kwamba itakuwa nifasi. Kwa hivyo yule ambaye kazaa kwa operesheni, hukumu yake ndiyo hiyo hiyo. Kama damu inatoka atakuwa na chukua hukumu ya kwamba yumo katika nifasi. Ikikatika kwa kuona tohara kwa mujibu wa kawaida yake ya tohara, ikiwa ni maji meupe yanayojulikana au kwa ukavu, basi atajitoharisha na kuanza kusali. Ikirejea ndani ya muda wake, yani kabla ya kumalizika siku zake, ataacha tena kusali. Ikiondoka ikakatika, akaona tohara, ataoga, ataanza tena kusali. Wallahu a'lam.